Kama kuna maswali basi tuulizane. Naam. Anauliza muulizaji kwamba mtu akivaa kanzu akesha kanzu ikawa inaburuta, nguo ya mwanamume inatakana isivuke vifundo viwili. Nguo ya mwanamume inatakana isivuke vifundo viwili. Vifundo si tunavifahamu? Ha? Vifundo ni hivi ambavyo hivi inatakana isivuke, iwe juu. Si tumefahamu? Ndio nguo ya nani? Ya mwanamume. Na kuna maelezo ambayo sikupenda kuyasoma kwa sababu muda nao vile vile nilikuwa na uchunga, lakini kwamba wamesema wanachuoni wakatolea dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ma asfala min alka'bayn min alizari fa fi an-nar, kile ambacho kilichokuwa kimevuka vifundo viwili katika shuka au kanzu au nguo yote, basi hicho kitakuwa ni cha motoni. Wakasema maana yake kwamba mtu akiwa na vaa hivyo, ina maana hata yeye mwenyewe amejisababishia kwamba aingie katika moto, kwa sababu Mtume amemkataza nguo yake asifanye nini, asivukishe vifundo. Lakini leo tutizameni wavaaji wengi wanaovaa nguo zao. Je, nguo zao zinavuka vifundo? Hazivuki? Zinavuka. Sasa ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani, wengine wamefanya kwa kutokujua, kwa sababu hawasomi Uislamu. Kanua suruali yake mwenyewe, kavaa kanzu yake, kavaa shuka yake, kavaa, lakini ikawa zimevuka chini. Bali nguo ya mwanamke ndiyo ambayo inatakikana kwamba ivuke vifundo vyake, yaani guse chini kabisa nguo ya mwanamke. Lakini nguo ya mwanamume haitakikani kwamba ivuke vifundo, kwa sababu kile kinachovuka vifundo kinakuwa ni cha motoni. Kwa hiyo Uislamu umekataza nguo yako wewe usiikunje, bali kaipunguzishe, kaikate hasa, kwa sababu kukunja vile vile kumekatazwa. Kaikate akesha kaishoneshe kwa nani? Kwa fundi. Ishoneshe vizuri, yani kwamba nguo yangu mimi nataka ifike humu, basi ishoneshe kisha baadaye kwamba ifike humu, kwa sababu ndio uvaaji wa nani? Wa Uislamu. Wengine wanasema njeto kirongwe. Sasa hii kirongwe kwani inatokea wapi? Hawa ambao wanasema kirongwe ni maadui wa Uislamu. Ima wao wenyewe hawajielewi wanasema hayo, au wao wenyewe wanajielewa lakini wamechukua fikra za kiibilisi wakazipachika na wakamtia nguvu ibilisi, wakajiepusha na ule Uislamu uliokuwa sahihi. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa halifai mtu kuburutisha nguo zake kwa mwanamume. Naam. Rangi yote ambayo mwanamume hapasi kuvaa nguo. Naam, kuna baadhi ya nguo kama hii ambayo muasfar, ambayo imechovwa rangi ya hariri, ambayo ilikuwa ina rangi ya hariri na nyekundu, ambayo ilikuwa moja kwa moja ni nguo yake nyekundu daki kabisa. Ni vyema kwamba kajiepusha na kuvaa nguo za sampuli hizo, umefahamu? Na manjano ambayo ilikuwa imekozea mno ni nguo ambazo nitakana kwamba mtu afanye nini, ajiepushe nazo, sivae. Lakini kwamba mtu ajitahidi kwamba yeye kujiepusha nayo yote, basi akiwa amejizoesha kuvaa mavazi ambayo alikuwa meupe, basi anaruhusika kuvaa hivyo, kwa sababu Mtume sasa anasema nguo ambazo zimependeza zaidi kwake yeye ni nguo nyeupe. Anasema kwamba ilbasu min thiyabikum albayad, vaeni katika nguo zenu nyeupe. Fa inna khaira thiyabikum albayad, kwa hakika bora nguo zenu ni nguo nyeupe. Lakini hikatazwi mtu kuvaa nguo za rangi nyingine. Tumefahamu? Na wanachuoni, mimi katika utafiti wangu kuanzia nilipokuwa nasoma hivi na Saudia vile vile na sehemu nyinginezo ambazo Allah alizonipa taufiki kufika, basi wanachuoni nguo zao ni nyeupe tu, yaani nguo zao wao ni nyeupe tu. Tena kuna vumbi, sio kama kuna vumbi, lakini nyeupe, wala usikuti kwamba zina vumbi. Wanafanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nguo nyeupe. Unafahamu? Na mtu ukiwa unajihimiza kuvaa kanzu, basi wallahi wewe mwenyewe utajiweka katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri, na utajiweka katika hali ambayo ilikuwa nzuri, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa na ujira. Kuna mambo mengine yani malipo yake, yani wewe unapata thawabu katika hali ambayo ni nyepesi kabisa, lakini sisi kwa sababu shetani kashachukua ahadi ya kututaka sisi tusifanye mambo ya kheri, ndio unakuta kwamba yale ya kheri tunajiepusha nayo, lakini kuna kheri nyingine unaandikiwa tu thawabu kwa kule kuzifanya tu na kuwa nazo. Mfano kama kuvaa hizi kanzu, unaandikiwa thawabu kwa sababu umevaa vazi la muda wote. Jambo la pili nini? Ndio kulizungumza chuo cha Chukwani kule, wale baadhi yao walikuwepo. Jambo la pili nini? Weka ndevu. Yaani uone ndevu. Uislamu umekutaka kwamba weke ndevu ni lazima, sio kwamba sunna, ni lazima. Basi wewe unaandikiwa thawabu muda wote, ukilala, ukiamka, ukiingia, ukitoka, unaandikiwa thawabu. Sasa leo unakuta wengine ndevu wanazifanya nini? Wanazinyoa, wanajifananisha na wanawake, videvu vyao viwe vyeupe. Allahu musta'an. Simkusudii mtu hapa, nikasema sijakuwa nakusudia mimi. Wallahi simkusudii mtu, nazungumza kiuhalisia. Kwa hiyo kama wewe imekugusa, badilika. Naam, ni hilo tu. Waona jingine? Vyuoni kuna sheria hizo? Mimi ninavyojua chuoni hakuna sheria hiyo. Mimi yani wamvaa uniform wanafunzi wa diploma, yeye atachukua kanzu yake, akifika pale karibu na diploma yake ataweka kanzu yake pembeni, akitoka na kanzu yake. Si tumefahamu? Manake wewe usifanye dharura kutoka nyumbani, yani au mwalimu ankuchuka kutoka nyumbani mpaka kwenye diploma. Yani kanzu yako vaa wewe, umevaa nguo zako. Hata sisi tulikuwa wakati tunasoma tuko shule, tulikuwa tunavaa kanzu, tunakuja zetu mpaka shule pale. Kanzu tunazivua pale, tunazikunja kunja, akesha tunaingia shule na yani zile kanzu tunazitia katika mkoba. Tunaingia shule kwa sababu pale ndani ndio kuna dharura hiyo. Lakini kikigongwa kipindi tu pale, tunaingia chooni nabadilisha pale pale mule mule shule. Fomu zishakusha muda wake. Narudi katika kanzu. Sisi tumefahamu. Sasa mtu ambaye anautekeleza Uislamu anakuwa anajihimiza yeye mwenyewe, anajua kwamba hapa mimi nipo dharura tu. Na dharura unaifanya kwa mujibu wa dharura, sio kwamba muda wote tena, hata si wa dharura kwamba wewe tena uwe katika mazingira yako. Kwa hiyo wanasema nachoona dharura tuqaddaru biqadariha, dharura inakadiriwa kwa yale makadirio yake. Tayari. Ni zipi nasaha zako juu ya wanafunzi na walimu wenye kulipinga vazi la kanzu? Nini wafanye wanafunzi ambao huzuiliwa kuvaa kanzu na wazazi au walezi wao? Kwanza nasaha zangu ndio hizi ambazo ziko katika muhadhara, kwamba hawa wanatakana wamche Allah subhanahu wa ta'ala, na mwalimu mpaka kaitwa mwalimu manake kwamba ana busara, amesoma na ana elimu, ndio akaitwa mwalimu. Sasa ikionekana kwamba anakataza yale mambo ambayo ya Uislamu na anayapinga, basi huyu akili zake zina mafuta taa na waya mmoja umefyetuka. Yaani mwalimu yoyote ambaye yale ya Uislamu anayapinga na anayapiga vita, elewa kwamba mwalimu huyo katika akili zake kuna mafuta ya taa na waya wake mmoja umefyetuka, hayuko sawa. Na inatakana muogope Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na ajue kwamba kuna siku atakufa na atakwenda kuulizwa mbele ya nani? Mbele ya Allah. Kadhalika na wanafunzi wakiwa katika sampuli kama hiyo, na wao vile vile katika vichwa vyao kutoka kuna mafuta taa na waya zao zimefetuka za akili. Ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani. Na kuhusu mzazi au mlezi, huwa utakuwa unatekeleza lile jambo, na huku utakuwa unamfahamisha au unamtafutia mtu wa kumfahamisha kuhusiana na lile vazi la kisheria, na mwisho wa siku atafahamu, kwa sababu wazazi mara nyingi wao wanaona kana kwamba watoto wao wanajizeesha, Na wanajiweka katika mazingira ambayo yalikuwa si sawa, kwa kule kutekeleza ule Uislamu uliokuwa sahihi. Na anamuona mtoto wake kwamba kama amekuwa Al-Qaida, amekuwa gaidi, kwa kule kumuona kwamba anavaa kanzu. Bali kila hali zikienda mbele na wewe uko unatekeleza ule Uislamu na unafanya mambo ambayo ya kheri, basi mzazi wako atajua kwamba sasa mwanangu kweli anaelekea pahala pazuri. Sasa ni jambo ambalo jihimize nalo, na wallahi ukizoea hutoweza kutoka nje na shati na suruali. Kwa hakika ukishabadilika hutoweza. Yaani wewe mwenyewe utajisuta sasa, nitoke hapa nje. Yaani unajiona kama uko uchi, na kweli huwezi. Na sio kwamba labda mimi ninakwambieni haya kwamba na mimi nilikuja vuvu vuvu kana kanzu na suruali. Mazingira yetu yoyote, mtu ambaye alioishi katika mazingira haya, aliozaliwa katika mazingira haya, bila shaka hivyo vitu kavipitia, au sio kweli? Kavipitia. Lakini mtu baada ya kusoma, unasoma jua kumbe huku unakokwenda siko. Mimi binafsi nakupeni mfano mmoja. Nilikuwa nikisomesha darasa wanawake. Sasa kipindi hicho nilikuwa nikiingia mpaka ndani, sasa ninakaa hapa na wanawake wako. Sasa najiuliza, ndio mimi kweli nilikuwa nikifanya vile? Nikiwasomesha yani na treki na shati na treki. Kipindi hicho mdogo. Lakini baada ya kusoma, kila ukisoma, kila ukisoma, kila ukisoma, najua kumbe huku siko. Kwa hiyo mtu unakuwa unafanya nini? Unabadilika kwa mujibu wa elimu. Unabadilika na unatoka kule unaelekea kwa wale ambako ulikokuwa kwa sawa. Na wewe ukibadilika utajaambiwa mashati sasa yote avae nani? Utavaa wewe, si utakuwa unafanyia kazi pale nyumbani, lakini utokee nayo nje. Suruali zinavalika kwa sababu ukishatafuta kanzu zako suruali unavaa au vae? Unavaa. Lakini kubadilika hiyo inahitaji moyo kweli. Allah tuwafikishe. Naam. Ndio hayo tunazungumza kwamba yani automatic shati na suruali siku zote itakuletea tu mikosi. Yani wewe ukivaa shati na suruali itakuletea mikosi, hata kwamba shati liwe refu vipi. Iko siku utajasikia prrrr, yani imeanza huku mpaka huku chini, itakuletea mikosi. Tulikuwa subiri na kuja moto. Umefahamu? Sasa inakuwa ni hali ambayo wewe unakuwa huko katika utulivu. Na hususan siku hizi suruali zenyewe hizi ambazo wanazishona wanatia uzi mmoja mmoja tu, maisha yamekuwa magumu. Unaenda nunua suruali imetoa uzi mmoja tu, kama umependelewa basi ni uzi miwili tu imetiwa. Sasa mtu akiswali hali ya kuwa kwamba sehemu ambazo umetakiwa zistiri zikawa ziko wazi, basi swala yake inakuwa ni batil. Kwa hiyo inatakikana kwamba ajistiri, inatakikana afanye nini? Ajistiri. Sasa baadhi ya wakati ndio kwa hivyo, yani mtu anavaa shati na suruali akiona kwamba yupo katika ibada, lakini mwisho wa siku yani ile ibada yake inaweza kubatilika kwa ule uvaaji wake, kwa sababu hakujistiri vizuri. Naam. Ikiwa wanaume watupu kuna ukomo wa mavazi, na mtu anatakana ajistiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yanzuru rajulu ila aurati rajuli wala tanzuru almar'atu ila aurati almar'a. Mwanamume asiangalie katika uchi wa mwanamume mwenzake. Mwanamume asiangalie katika uchi wa mwanamume mwenzake. Kwa maana afanye nini mwanamume? Ajistiri, asionekane uchi wake. Aseme wanaume watupu bana, wacha mimi nijiweke wazi tu. Kwa ufupi kwamba ujistiri. Unaweza kuweka kanzu yako hapo, lakini una fulana na una suruali ndani. Sijui umefahamu? Sio kwamba tena uweke tumbo wazi, si jambo ambalo la sawa. Au uvae kibukta tu mapaja yako, tena mwanamume akawa anafanya nini, anayaona. Mwisho wa siku mwanamume inawezekana shetani akamchezea na yeye ni muovu.
Ukajaona kashakuja tu mwilini mwako, vipi wewe umelala? Na hususa mavyuoni kuna mambo mengi sana. Naam. Kwa hiyo ni kwa sababu ya uvaaji. Kwa hiyo mtu anatakana kwamba hata kwa wanaume zake asijiachie. Na watu wengi maana yake wanachukulia simple simple tu. Wengi watu wanachukulia simple simple. Yaani mtu kavaa kibuta chake mnaonekana humu, ni jambo ambalo kwa sila sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Na uchi wa mwanamume manake ni mapaja, yani magoti kwenye kitovu kushukia chini. Kwa maana yake kwamba sehemu istiriwe, na huku nako vile vile kufanya nini? Kustiriwe. Asikuache wazi mbele ya mwanamume mwenzako. Ima mbele ya mke wako jiachie unavyotaka. Sio na nguo hata moja. Kwa uko wewe na mke wako. Ruksa. Umefahamu? Au mke akiweko na mume wake, ruksa. Hata akisema anatembea kwenda huko, lakini wako wawili tu. Yaani sheria inakuruhusu hivyo. Lakini nje ya hapo unatakana kwamba ujiweke stara. Hebu fikiria mpaka Mtume anakuambia mwanamume mwenzako asimuangalie uchi wa mwanamume mwenzako. Kwa kuna dharura kubwa kweli ndio mwanamume aje angalie uchi wa mwanamume mwenzake au mwanamke aangalie uchi wa mwanamke mwenzake. Naam. Na tulifanya swali lako hilo ndio la mwisho. Sababu dakika 20 hiyo saa 2.
Yaani hapa katika hosteli zetu twaishi na
Mahajira.
Vipi yafaa kula na Mkristo?
Kula. Muhadhara mmoja utakuwa ulikuwa hupo, umeingia mara hii chuo, sio?
Ndio.
Maana niliwahi kuja kutoa muhadhara unafungamana na masala hayo hapa hapa. Umefahamu? Kula pamoja na Mkristo, yaani sahani moja, si ndio? Tulisema jambo hilo, ikiwa kuna uwezekano wa kula na Muislamu basi kula na Muislamu. Lakini ikiwa kwamba hakuna uwezekano huo, na yule ndo ambaye uko naye karibu unakula naye, lakini lengo lako kubwa yule mtu unamlingania, si umefahamu? Mpaka uhakikishe kwamba umemtoa katika Ukristo wake na umuingiza katika Uislamu. Hivyo ndivyo ambavyo inaonekana. Manake sio kula tu, muamala wako wowote unofanya naye yule mtu ambaye alikuwa sio Muislamu, basi lengo lako kuu liwe ni kumtoa katika ile itikadi iliyokuwa potofu kumweka katika itikadi iliyokuwa sahihi. Na hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Na tukatoa kisa kile cha kijana Kiyahudi ambaye alikuwa anamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akimlingania katika uzima wake, uhai wake, mpaka kuna siku akawa hamuoni yule kijana. Akaenda akasikia anaumwa, akaenda kumkagua. Kufika kule akaona anaumwa na yuko baba yake na mama yake. Alipofika akamwambia, unajisikiaje, uko hali gani? Akamwambia aslim, slimu, ingia katika Uislamu. Yule akamwangalia baba yake, baba mtu akamwambia ati Abul Qasim, mtii baba yake Qasim, kwa maana Mtume sasa. Yule kijana akafanya nini? Akaslimu. Hajachukua muda mrefu sana akafariki yule kijana. Mtume salama akatoka hali ya kuwa anawaambia maswahaba, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Shukrani zote anastahili kushukuriwa Allah ambaye amemwokoa yule kijana kutokana na nini? Na moto. Kijana mashallah alikuwa na nidhamu kubwa, anamtumikia Mtume sasa, lakini alikuwa nani? Kijana Kiyahudi, sio Muislamu. Sio umefahamu? Kwa hiyo alikuwa akiamiliana na Mtume sasa, na Mtume anamlingania katika hali tofauti tofauti, lakini mpaka mwisho wa siku akaja kumlingania na yule kijana akaondoka duniani hali na itikadi ya Kiislamu. Kwa hiyo kuamiliana kwako, kula naye, kuingia huku kwenda kule, unamlingania. Unaona elimu yako ni ndogo, huwezi kumlingania, basi mtafutie mtu ambaye unajua kwamba huyu ataweza kumlingania, sio katika hali ya ubishani. Na kuna baadhi ya wakati slim bana, unankera kweli yani. Sasa huu ndio ulinganizi kweli? Huu sio ulinganizi. Ambia yeye atakwambia kama nakukera, basi kila mmoja mpango wake. Kwani mimi mwanzo nilikuwa pamoja na wewe? Sasa ushamkosa. Lakini kinachotekana kwamba umlinganie mpaka afanye nini? Mpaka alinganie. Kwa leo tufikeni hapo inshallah. Tukija biidhnillah tabarak wa taala tutakuja kuendelea na mihadhara mingine. Sijaweka deni lakini hapa sije mkala hajaniambia kwamba na deni jingine la mhadhara. Tutakuja kuendelea mihadhara mingine. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.